Mheshimiwa, unaweza kuendelea.
Asante sana, nashukuru ndugu zangu wanahabari. Naitwa Rajab Amir, Rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania. Niko mahali hapa kwa mambo kama matatu yafuatayo. Kubwa zaidi lililonileta hapa ni kuongea nanyi kuhabarisha umma ni kwamba tumepokea taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan siku ya usiku wa mama, siku ya Jumamosi Mlimani City, baada ya kutangaza kwamba sasa anapunguza kidogo wafanyabiashara na kuanza kwenda na wasanii.
Naitwa Welly Sengo, lakini maarufu kama Sengo Matilda. Yes, niko hapa na shirikisho kwa ajili ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa ofa yake kubwa na kwa maono yake makubwa na kwa kutuona, kututambua na pia kutuunga pamoja naye kwamba ametupa hii fursa ambayo I believe kwamba hatuta let down na.
Kwanza tunamshukuru mama yetu Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo alilofanya ni kubwa sana ambalo halijawahi kutokea tangu nchi imepata uhuru. Nafikiri wote ni mashahidi la kusema kwamba sasa nitapunguza waandishi wa sorry, nitapunguza wafanyabiashara na nitaongozana na wasanii katika misafara yangu. Yaani tayari ametupa heshima kubwa sana kwa sababu ni nafasi ambayo tulikuwa tunaililia kwa miaka yote.
Fadhili Francis Mfate, katibu mkuu kiongozi wa Shirikisho la Filamu Tanzania. Kilio chetu cha muda mrefu kwamba serikali tuangalie kwa karibu, kwa sababu tuna imani filamu ikiangaliwa kwa karibu ni sehemu pekee ambayo kutakuwa na uongezekaji mkubwa sana wa ajira kwa vijana, hasa wale ambao hawako kwenye zile ajira zilizo rasmi. Lakini sisi kama shirikisho ni wakati wetu sasa. Na hapa nazungumza na wadau ambao wako chini ya Shirikisho la Filamu. Tumesema sasa hivi kuna zoezi linakuja la urasimishaji wa wadau, kuzunguka Tanzania nzima kuwaingiza watu kwenye database ili tuwe na idadi na kuwajua watu wetu wako sehemu gani. Sasa unaona fursa kama hizi zinapokuja, serikali ikija, vitu kama hivi, oda zikija zitakwenda wizarani, mwisho zitakuja shirikisho. Shirikisho tuna watu gani? So sasa tunapoenda kwenye zoezi letu la urasimishaji.
Mike Sangu majina yangu, maarufu kama Mdudu, ukipenda unaweza kuniita Kimbunga Mchawi. Mimi nitagusa gusa maeneo machache, mazuri mengi yameshasemwa na wenzangu, lakini kubwa kwanza nianze kumshukuru Mheshimiwa Rais wa nchi kwa maana ya namna ambavyo juzi amesema.